Makamba akiwa katikati ya moja kati ya mazoezi yaliyofanyika makubwa kabisa dhidi ya makazi ya watu kando kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Mtu ambaye anamiliki eneo ambao sisi serikali tumemmilikisha, hatupaswi kumbomolea bila kumtafutia utaratibu mwingine.
Naam, bila shaka utakubaliana nami kwamba hali ya fadhaa ilikuwepo ndani ya hizo siku 100 kidogo. Baadhi ya kaya ya Kitanzania ilipata fadhaa ya namna kama hii. Mheshimiwa Waziri, Watanzania wanataka, uko mbele ya Watanzania na wanataka kukusikia kuhusu haya.
Ndio.
Ingawa hili jambo liko mahakamani, lakini si vibaya kwa vile uko mbele ya Watanzania.
Ndio. Ndio. Kwanza kwenye sekta hii ya mazingira kuna mambo mengi sana makubwa ambayo tumeanza kuyafanya na tuna mpango wa kuyafanya. Bahati mbaya sana swala la mabondeni ndio linaonekana ni jambo kubwa pekee
Na mimi nilitaka tuanze na hili mheshimiwa.
kwa sababu ndio jambo lilochukua nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari.
Nilitaka tuanze na hili alafu tutakwenda kwingineko.
Lakini kwa kifupi ni kwamba sheria yetu ya mazingira inakataza watu kuishi katika maeneo chepe chepe na maeneo ya mabondeni angalau mita 60 na kingo za mito na maziwa na kadhalika. Na eneo la bonde la mto Msimbazi tangu mwaka 1949 wakati wa serikali ya mkoloni lilikuwa gazetted kama ni eneo hatarishi lisiloruhusiwa watu kuishi. Baadaye mwaka 1979 tena wakati wa serikali ya awamu ya kwanza pia iliweka tangazo na kutangaza eneo zima la bonde la mto Msimbazi vile vile kama ni eneo hatarishi ambalo halipaswi kuishi watu. Na wote tunajua nyakati za mvua bonde hili linajaa maji, kunatokea maafa. Mwaka 2011 tu walikufa watu karibu 49. Sasa wenzetu wa Wizara ya Ardhi mwaka huu 2011 walitengeneza mpango na wakaweka kwenye gazeti la serikali GN la kutangaza eneo la bonde la mto Msimbazi kama ni eneo maalum la mipango miji, Special Urban Planning Zone. Na walikuwa na mambo yao na mipango yao mikubwa wanataka kuitekeleza katika eneo lile. Na katika kutekeleza mipango ile ilibidi watu wanaoishi ndani ya bonde waondolewe. Na kwa kuwa sheria pekee ambayo ilikuwa inaweza kuwaondosha wale watu ni sheria yetu ya mazingira, kwa hiyo tukakaa tukaunda timu ya wizara 4 kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika. Na zoezi hilo likaanza na tukaweka utaratibu na muongozo wa namna ya kulifanya. Na bahati mbaya katika utekelezaji wake kulijitokeza changamoto kadhaa. Mojawapo ni dhana iliyojengeka kwamba serikali hii ni katili, inawanyanyasa na kuonea watu wake. Lakini ukitazama historia ya ukazi katika bonde hili miaka mingi, watu wanaishi mabondeni, hasa ndani ya bonde lenyewe na kwenye miteremko ya kuelekea kwenye mabonde. Mara nyingi waliambiwa kwamba maeneo haya ni hatarishi na mnapaswa kuondoka. Sasa tulichofanya sisi kama serikali tukaweka mwongozo wa aina ya watu ambao wanapaswa kuondolewa. Kwanza, mtu yoyote ambaye amepewa hati au karatasi yoyote na serikali ya kuishi kwenye eneo lolote hawezi kubomolewa bila serikali kumlipa fidia au kumtafutia mahala pengine. Sasa serikali haiwezi kukupa kibali cha kuishi pahala alafu baadaye ikaamka ikasema hustahili kuishi hapa. Hilo la kwanza. La pili, tukabadilisha utaratibu wa namna ya kuondoa watu hawa kwamba waondolewe sio katika namna ya kinyama, bali namna ya ubinadamu. Unapewa notice ya kutosha, na unaambiwa hustahili kuishi hapa, na unaulizwa na unapewa nafasi ya kuhama wewe mwenyewe. Ukitazama asilimia kubwa ya nyumba zilizobomolewa zilikuwa ni zile ambazo watu tayari wamekishaondoka wenyewe baada ya kupewa taarifa kwamba wanapaswa kuondoka. Sasa bahati mbaya na kwa mujibu wa haki yao, baadhi ya watu wakaenda mahakamani kusimamisha zoezi ubomoaji, uhamishaji wa watu katika eneo lile.
Ubomoaji.
Na sisi kama serikali inayoheshimu utawala wa sheria hatuna budi kufuata maamuzi ya mahakama hadi pale ambapo kesi ile itaisha. Lakini ziara yangu kule ilikuwa ni kuwahakikishia wale watu, kuwaeleza moja kwa moja kwamba kama umekuja hapa na kujenga kibanda hapa bila kibali, karatasi yoyote, umeona tu eneo liko wazi ukaja kujenga, unastahili kuondoka kabisa, kwa sababu hupaswi kukaa hapa. Huo ujumbe niliusema mbele yao bila kumuunya maneno. Lakini pili, kuwapa taarifa kwamba serikali itafanya zoezi hili kwa kuwapa taarifa ya mapema kwa nini mnahama, na kwa wale ambao walikuwa na karatasi za umiliki watatafutiwa maeneo mengine.
Mengine. Labda madhamana wa matangazo haya watatupeleka kuona Mheshimiwa Waziri alipofika kuwasilisha ujumbe wa serikali katika maeneo haya ya mabondeni. Karibu sana.
Nyie mmeshindwa kazi, ili eneo ni la kwako, na kama utashindwa huu mto utakuwa mchafu. Baada ya wiki moja kibarua huna. Kama serikali hatuwezi kukubali watu waishi katika maeneo hatarishi. Kwa hiyo mtakuja kupewa taarifa kama mnastahili kuhama au hamstahili kuhama.
Tutaendelea kusikia zaidi haya.
Ndio, ni kweli ni inataka kidogo kwamba watu mmewabomolea alafu unaenda kuwa katikati yao, lakini serikali hii kama nilivyosema ni serikali ambayo imeamua kutenda kazi katika misingi ya sheria, lakini vile vile ni serikali ambayo inatambua unyonge wa baadhi ya watu wetu na msingi wa kuwasaidia wale hasa wanaohitaji msaada. Kwa hiyo azma ya kuwasaidia watu, maana maeneo yale umeyaona ni maeneo ambayo kabisa binadamu hapaswi na stahili kuishi katika maeneo yale. Na sisi kama serikali hatuwezi, mawaziri tunapita na magari yetu tunaona kwamba watu wamekaa mahala ambapo vyoo wamechimba, vinyesi vinaenda kwenye mto, alafu tuseme bwana hawa watu ni wenzetu, ngoja tu wakae hapa. Haiwezekani, lazima tuchukue hatua. Lakini kuanzia sasa tutachukua hatua kwa namna ambayo itaendesha zoezi hili kwa utaratibu mzuri, kila mtu apate taarifa ya muda na ya kutosha. Wale wanaostahili kupewa maeneo mengine watapewa maeneo mengine. Wale ambao wamevamia hawastahili kupewa maeneo, tutawaambia kwamba hawastahili kupewa maeneo. Sheria za nchi lazima zifuatwe, kwa sababu bila sheria hakuna serikali. Lakini vile vile serikali ni ya watu, imechaguliwa na watu, kwa hiyo lazima upate balance kati ya kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinafuatwa, lakini utekelezaji wa sheria lazima uende katika misingi ambayo inatambua mazingira mahususi ya watu katika maeneo. Wale ambao serikali watumishi wa umma wamewapa vibali vya kuishi kimakosa, wale watumishi wa umma watachukuliwa hatua. Lakini wananchi ambao wana vibali vya kuishi na makazi na kujenga, na kuna tofauti kati ya hati na vibali vya makazi, ni vitu tofauti. Vibali vya makazi ni vya muda. Kama mtumishi wa serikali amekupa hati mahala pasipostahili, yule aliyekupa hati ndiye atakayeadhibiwa, sio wewe. Na katika zoezi hili tumekuta watu 20 ambao wana hati halali kabisa na za kukaa pale, na zile hati zimetolewa kimakosa, na watumishi ambao wamezitoa watachukuliwa hatua.
Za kukaa pale,
Na wale watu tutafutiwa utaratibu mwingine kwa sababu wanazo hati. Kwa hiyo hili zoezi linaendeshwa na wizara tatu kwa ushirikiano, Wizara ya Ardhi ambayo ndiyo yenye mpango wa kuendeleza eneo hili na kulihifadhi na kulifanya liwe zuri na kuweka miundombinu ambapo mafuriko yakija hayataathiri watu, lakini pia na sisi ambao sheria yetu ndio inasimamia jambo lenyewe, lakini pia na TAMISEMI ambayo ndio ina mamlaka ya serikali za mitaa katika maeneo haya.
wanazo hati za kumiliki pale.
Lakini niseme tu kwamba kwangu mimi vipaumbele na mambo ambayo tumeanza kuyafanyia kazi katika siku hizi 100, changamoto kubwa kabisa ya mazingira kwa sasa na ambayo nimewaambia wataalam pale na tumeanza kazi na mimi nitaanza kuzunguka baada ya bajeti nchi nzima, ni ulinzi wa vyanzo vya maji. Tunao tatizo kubwa sana sana la uharibifu wa vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji ukitazama unaweza ukakuta mto mkubwa katikati, lakini unapoanzia ni mahala padogo sana, na ni rahisi kwa watu pale kujenga nyumba, kuchimba mchanga, kupanda mboga za majani, shughuli kibinadamu.
Shughuli nyingine za kibinadamu
Tutajikuta hii mito huku chini inakauka, shughuli za kilimo na usambazaji wa maji kwa watu zinashindwa kufanyika kwa sababu watu kule juu wameharibu vyanzo vya maji. Nimewaambia tutengeneze orodha ya vyanzo muhimu vya maji katika nchi hii, na mimi nitatembelea na kuhakikisha kwamba tunavilinda, na sheria yetu hii tunaitimiza, ambayo inalinda vyanzo vya maji tunaitimiza kwa ukamilifu. Tatizo jingine kubwa ni ukataji wa miti. Lipo tatizo kubwa sana sasa hivi katika nchi yetu tunapoteza ekari milioni 1 za miti kila mwaka kutokana na watu kukata kwa mbao kwa namna isiyo kihalali, matumizi ya mkaa na kadhalika. Kwa kushirikiana na wizara ya kitu cha kwanza nilichofanya alipoteuliwa waziri wa maliasili na utalii ni kwenda ofisini kwake ambapo tumetengeneza program kubwa sana ya upandaji wa miti nchi yetu, na tutaizindua mwezi wa 4, ambapo kila Mtanzania mwenye akili timamu atalazimika kupanda miti. Kila taasisi na kila eneo ambalo linastahili kupandwa miti litapandwa miti ili turudishe nchi yetu katika uoto wa asili. Maeneo mengine ni uharibifu wa mazingira unaofanywa na viwanda. Tumeanza kazi hiyo na tunajua kwamba serikali ya awamu ya 5 imeweka msisitizo mkubwa katika ujenzi wa viwanda, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba mwenendo huu wa ujenzi wa viwanda unaendana na hifadhi ya mazingira, kwa sababu viwanda huwa vinatoa kemikali na sumu ambazo nyingi zinatiririka katika mito, katika ardhi na baadaye kuwarudia watu na kuathiri afya zao na kadhalika. Kwa sisi hatuna dhamira ya kwenda nchi nzima na kufunga viwanda. Tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba viwanda vinazingatia mahitaji mahususi ya hifadhi ya mazingira. Kuhusu mkaa, matumizi ya mkaa ili kupunguza ukataji misitu, tutapeleka mapendekezo katika baraza la mawaziri ili tuone namna gani tunavyoweza kuweka chachu ya matumizi ya gesi hadi vijijini ili kunusuru miti yetu inayokatwa kutokana na mikaa. Lakini soko kubwa la mkaa liko Arabuni. Ukiona magunia mengi ya mkaa yanaenda Zanzibar, ujue yanaenda Arabuni kwa ajili ya kuchoma nyama. Na kwenyewe huko tutaweka mpaka kuzuia wale watafute namna nyingine ya kuchoma nyama, lakini sio kuchoma nyama kwao kupelekee kuathiri misitu yetu
na hali nyingine hizi za maisha, manake ukiteketeza msitu basi maisha umeyatatiza hapo mheshimiwa.
kabisa. Na jingine kubwa ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia sera kama nilivyokuwa naelezea mwanzo kwamba nyenzo yangu kubwa ni sera na sheria na kanuni. Sheria yetu ya mazingira ni ya mwaka 97. Wakati ule swala la mabadiliko ya tabia nchi halikuwa swala kubwa sana. Swala ya mabaki ya takataka za kielektroniki e-waste halikuwa kubwa sana. Sasa hivi chaja, betri na kadhalika zinazotupwa ovyo ni changamoto kubwa sana ya mazingira, watu hawajui tu. Lakini swala la GMO, genetically modified organisms, ambazo zinaingia katika mimea yetu na kubadilisha kabisa na wakati mwingine kuwezekana kuondoa utajiri wa bioanuwai ambao tunayo katika nchi yetu, na ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba hatuwezi kuwa na sera
Utaliweza kweli hili la mkono wa magharibi tena wa nguvu kweli kweli.
lazima tuweze. Hatuwezi kuwa na sera ya mazingira ya miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nimetoa maelekezo sera mpya lazima iishe itakapofika Mei. Sera ambayo inaendana na changamoto za sasa za mazingira.
Sawa.
Kwa hiyo hii ni nyenzo ambayo itanisaidia katika kutimiza majukumu yetu.
Majukumu. Hebu tusimame hapa, tutapata nafasi ya kuzungumza hii sheria Tuwape nafasi kidogo wanao.
Lakini sheria sawa.